Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, nashukuru. Naitwa Stalon Patrick, ni afisa mauzo kutoka Benki ya Taifa ya Biashara na natokea branch ya Tegeta. Actually, nimekuja na mambo machache tu, sitozungumza sana, lakini nadhani vitawafaa kama mkivitumia. Sisi kama benki tuna product nyingi sana ambazo tunakuwa tunaziofa kwa wateja wetu. Miongoni mwa hizo products ni kwamba tunawafungulia watu account, lakini pia tuna provide mikopo, bima na kadhalika. Ila leo nitakwenda kuzungumzia vitu vitatu, kwa sababu kama tukija kwenye upande wa accounts, tuna accounts nyingi sana, nyingi mno, na kila account inategemeana na ni mtu wa aina gani ambaye unakwenda kumfungulia account hiyo. Lakini kwenu nyinyi hapa leo hii nitakwenda kuzungumzia hasa kuhusiana na akaunti ya mjasiriamali au kwa jina jingine tunaita akaunti ya kuwa nasi. Akaunti hii ni miongoni mwa akaunti ambayo inaongozwa kwa kupendwa na Watanzania wengi sana. Umeona? Kwanza kwa sababu ya sifa zake. Akaunti hii ina sifa ambazo zinawafavor sana wajasiriamali. Imetengenezwa ikijua kipato halisi cha mjasiriamali jinsi kilivyo. Kwa hivyo basi, kupitia akaunti hii, kwanza utaweza kufanya miamala kwa punguzo nafuu kabisa. Tukianzia kwenye swala la bank charges, kupitia akaunti hii tumeondoa bank charges zote. Hakuna bank charges kwenye akaunti hii. Kwa kiasi cha pesa utakachokiweka ndiko utakachokikuta. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini pia tukasema bwana, mjasiriamali huyu kipato chake kinajulikana. Je, akienda kutoa pesa kwenye ATM zetu akutane na makato yale yale? Tukasema hapana. Kwa hivyo basi, ukiwa na akaunti hii utaweza kutoa mpaka 400,000 kwenye ATM zetu za NBC na utakatwa kiasi cha shilingi 1500 tu. Mnaweza mkaona ni jinsi gani makato yameweza kurahisishwa, na kupitia akaunti hii unaweza ukijaribu kufananisha na mitandao ya simu, unaweza kuona kwamba kutumia huduma za kibenki ni nafuu zaidi kuliko kutumia mitandao ya simu. Ila pia unapoenda kutoa pesa kwa wakala wetu basi wa NBC, imetokea labda ATM iko mbali, utakatwa kiasi cha asilimia 2 kama makato yako. Kwa maana hiyo ukitoa shilingi 10,000 utakatwa 200, ukitoa 20,000 utakatwa 400 kama sijakosea. Kwa hiyo naweza nikawashauri au nikajaribu kuwafanya muangalie na mkachukua hii kama ni opportunity ya kuweza kuhifadhi pesa zenu, kwa sababu kwanza haupati hasara yoyote. Lakini pia tuna hii account tunayokufungulia unapata na ATM card ambayo pia ni Visa. Visa kama tunavyojua inakuruhusu kutoa pesa kwenye ATM machine ya benki yoyote Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ila ofa hizi utazipata kama utatumia ATM zetu za NBC, kwa sababu ukienda kutoa pesa kwenye ATM za benki nyingine, wao wana operation charge zao. Kwa hatuwezi kuingilia mifumo yao, kwa kule utakutana na makato kama kawaida. Lakini kwa upande wetu basi tukasema hii ndio iwe kipaumbele kwetu kwa akaunti hii ya mjasiriamali. Umeona? Lakini pia naomba kuweza kuelezea kidogo kuhusiana na akaunti nyingine ambayo inaitwa privilege account. Akaunti hii ni akaunti ya mshahara. Kwa hivyo basi leo inaweza ikatokea kwamba jamani, nimepata kuajiriwa au nimeapply kazi mahali. Akaunti hii pia ina sifa zake ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajaribu kuzitafakari na ukaona kwamba una sababu ya kuitumia au kutoitumia. Akaunti hii ya privilege yenyewe kwanza, ukitumia akaunti hii unapoenda kutoa pesa kwenye ATM machine ya NBC haukatwi hata shilingi 100. Ni free charges mpaka milioni 4 kwa siku haukatwi. Kwa hiyo ukiamua kupitishia mshahara wako kupitia benki yetu ya NBC hautokatwa kabisa kwenye ATM zetu. Tunakwenda ku waive charges unapokwenda kutoa pesa. Lakini ukiingia ndani utakatwa kama kawaida. Gharama za pale ndani haziepukiki, lakini ukinapoenda kutoa pesa kwenye ATM basi Ni rahisi. Ila pia kupitia akaunti hii inaweza kukuwezesha kupata mkopo. By the way, pia nilisahau hata kwenye akaunti ya Kuwa Nasi inaweza kukuwezesha kupata mkopo kuanzia milioni 1 mpaka milioni 60 mwisho hapo. Ila kupitia akaunti hii ya mshahara basi utakwenda kupata mkopo kutokana na kile ambacho unakipokea mwisho wa mwezi, kwa sababu kazi yako ndio inakwenda kuwa dhamana yako na bosi wako ndio atakuwa mdhamini wako mkuu. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na akaunti hii ya mshahara, kwanza tunapoingia kwenye ATM zetu unapewa priority, unapewa huduma, unapewa kipaumbele kwenye kupewa huduma, kwa sababu ukiwa na akaunti hii kwanza hatukupi kadi ya kawaida, tuna kadi ambayo tunakupatia ni ya gold, yenyewe ni ya gold. Kwa hiyo unapoingia kwenye ATM zetu unapewa huduma, yani unapewa kipaumbele, tukiamini ya kwamba yamkini bado uko kazini, lakini umehitaji kutoa pesa wakati uko muda huu, yani bado ni muda wako wa kazi. Kwa hiyo tunakupa kipaumbele. Ila pia naomba kuzungumzia kidogo kuhusiana na mikopo. Sifa yetu ya kwanza kabisa unapohitaji kupata mkopo kwenye benki yetu, kwanza lazima uwe mwanachama wa NBC. Na kuwa mwanachama ni kuwa na akaunti ya NBC. Na kikubwa tunachokiangalia kwenye akaunti yako, kwa sababu hiko ndo kigezo chetu cha kwanza, miamala yako unayoifanya. Utakapokuja benki unahitaji mkopo wa aina yoyote, wewe kama mjasiriamali, tutakwambia hebu tunaomba bank statement yako ya miezi 6 nyuma, ili tuweze kuona pesa zako zinavyoingia, pesa zako zinavyotoka. Na baada ya hapo tukishajiridhisha, tutakuja kuangalia umehitaji kiasi gani wewe kama mjasiriamali ili ukopeshwe. Sasa itakuja part ya mtu wetu assessment, atakuja kuassess kuangalia, je, hiki kipato unachokiingiza, kwa sababu tutakuwa tunaamini kwamba pesa zako zote unazozipata zinapita benki. Je, hiki unachokiingiza na hiki ulichokiomba unaweza kukilipa? Let's say umeomba ukopeshwe milioni 50, lakini miamala yako tumeona kabisa kwamba kwenye milioni 50 wewe bwana inaweza ikawa ni changamoto kutokana na movement yako ya pesa. Tutakushauri bwana, kutokana na mizunguko hii ya pesa tunaweza tukakukopesha milioni 10. Au kama ukiendelea kuwa na msimamo huo wa kuhitaji milioni 50, basi watu wetu wa assessment wanaweza kukwambia, aidha wanaweza kukupa option ya kuweka dhamana ya asset yoyote uliyokuwa nayo na vitu vingine, lakini kikubwa zaidi ni kwamba huo ni mwanachama wetu. Muona. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni fursa, kwa sababu Watanzania wengi tunaishi kwa kutegemea mikopo, na mikopo ukiitumia kwa lengo hasa unatoboa. Ila sasa ukitumia mkopo wakati hujaandaa pipeline ya kwamba unaenda kufanya nini kuhakikisha hii hela unayochukua inarudi, utakuwa ni mtumwa, kwa sababu sisi hatutaacha kukudai. Umeona? Lakini tuna ofa pia bima. Tuna bima za magari, tuna bima za afya. Kuna baadhi ya makampuni ya bima ambayo tumeingia nayo ubia. Kwa mfano kama Jubilee, Sanlam, hizo ni bima ambazo pia sisi NBC tunaziuza kwa wateja wetu. Kama nilivyopata kusema hapo mwanzo, mimi sitotaka kuongea sana, ila nitapenda kuongea kutokana na maswali mtakayoniuliza. Nadhani kwa hivyo vichache ambavyo nimepata kuviwasilisha kwenu, ningependa labda kuruhusu maswali kuanzia hapo.